Waimbaji msishuke, tupigie Reverend makofi. Waimbaji, mko na kijana mzuri, anajua kuimba, anajua kucheza ngoma. Bwana asifiwe. Piga tu makofi pole pole. Hello. Unajua tuna kamtutu kadogo kanaitwa mosquito. Akawezi toroka ukipiga hivyo. Unapiga ikienda juu. Hello. Msalaba guno. Msalaba guno.
Wapi makofi? Wacha hiyo. Haya, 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 haya. Ambia vijana neno litasimama. Ya vijana neno litasimama. Nasema Yesu ni Ebeneza, maana yake Masia anaweza. Ah, usikia sauti. Oh, unakaribisha niko. Wapi makofi? Hakika ambia vijana neno litasimama. Neno. Oh, Yesu. Oh. Pigia makofi Yesu. Piga, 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 piga. Haya, haya. Hakika ambia vijana neno litasimama, neno. Imba. Yesu ni Ebeneza. Hakika ambia wamama neno litasimama, neno. Imba. Yesu ni Ebeneza. Hakika ambia kanisa neno litasimama, neno. Piga Yesu makofi tafadhali. Wewe. Hakika ambia wachawi neno litasimama, neno. Aima. Yesu ni Ebeneza. Maana yake Masia. Hakika ambia wamama neno litasimama, neno. Aima. Yesu ni Ebeneza. Maana yake Masia. Oh, ni Ema. Ema.
Inua tu mikono yako mwambie Bwana ni asante. Haleluya.
Amen.
Kumbe mandugu zangu na dada zangu wanakuanga huko.
Amen.
Bwana asifiwe. Simama tu kwa miguu zako kwa ajili ya neno la Bwana ukimwambia Bwana asante.
Thank you, Jesus.
Wastahili ewe Bwana, wastahili,
Bwana, wastahili ewe Bwana
wastahili. Oh yes.
kupokea utukufu. Baba wastahili, wastahili Bwana, wastahili Bwana, oh, Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana, oh, kupokea utukufu.
Ewe
Tunainua mikono tunasema wastahili Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana, wastahili. Shakayana mazeke talabarakosha. Oh Bwana, oh kupokea, kupokea utukufu. Baba tunasema wastahili. Lift up your hands above your head and worship Him. Wastahili. Ewe Bwana, wastahili Bwana. Rema zakatayana bosiana Bwana, oh kupokea, kupokea utukufu. Wastahili, wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana, wastahili Bwana, oh Bwana, kupokea, kupokea.
As we open our Bible,
Tufungue Biblia zetu
Colossians chapter 1,
Wagalatia,
chapter Colossians
Wakolosai mlango wa kwanza.
verse 15. Keep standing, please, when we are reading Bible.
Tuwe tumesimama tunaposoma neno la Mungu.
Today we are going to talk for the preeminence of Jesus Christ.
Tutakwenda kuongea kuhusu Yesu Kristo.
Verse Colossians chapter 1 verse 15 says,
Wakolosai 1:13 inasema 15.
15. He is an image of invisible God, the firstborn of all creation.
Kuna Mungu asiyeonekana, uzao wa kwanza wa uzao wote.
For by him all things were created, in heaven and earth, invisible, visible and invisible.
Maana
They were thrown into dominions and rulers and authority. All things were created through him and for him.
Colossians 1:18.
Verse 16 now. Colossians 1:15. Now it's number 16.
Aha. Nasema naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, Vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa jina lake na kwa ajili yake.
And he was before all things, and in him all things hold together.
Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye.
And he is the head of the church, of the body of the church, and he is the beginning and the firstborn of the dead, that is that everything it might be preeminence.
Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote.
And for in him all the fullness of God was pleased to dwell, and heaven and make peace by the blood of his cross. And God bless the word.
Na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Mungu alibariki usomaji wa neno lake.
Father, in the mighty name of the Lord Jesus, we give you glory and honor.
Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo tunakupa utukufu na heshima.
We bless your thy name, O God.
Tunalibariki jina lako e Mungu.
You have given us a privilege to stand again on this altar.
Umetupatia fursa tusimame tena kwenye madhabahu haya.
Father, use us as a vessel, O God.
Tutumie kama vyombo e Mungu.
Let the Holy Spirit lead us on the ground level.
Wacha Roho Mtakatifu akatuongoze.
In Jesus' name we do pray.
Kwa jina la Yesu twaomba.
Amen. Let's say amen.
Kila moja sema amina.
Greet for me three people and tell them Jesus needs you.
Salimia watu watatu, waambie Yesu anakuhitaji.
This is a good time God has made us today.
Huu ni wakati mzuri ambao Bwana ametufanyia.
You may have seated now.
Upate kiti chako sasa.
We are going to walk through in the Bible.
Tutakwenda kutembea kwenye Biblia.
As you are having your book or your writings,
Kama ulivyo na kitabu chako na daftari yako,
today I just need you to give me ears and your heart.
leo nataka unipe tu masikio yako na moyo wako,
Because we are going to go into the deep Bible.
maana tutakwenda kuingia kwa undani kwenye Biblia.
Paul is talking to the church of Colossians.
Paulo anaongea na kanisa la Wakolosai,
He's teaching about the preeminence of God.
anaongea kuhusu ukuu wa Mungu.
When you have come to Christ, you have been counted in the heaven books.
Kama umekuja kwa Kristo, umehesabiwa kwenye vitabu vya mbingu.
You are among the people who are going to heavens.
Wewe ni miongoni mwa watu wanaokwenda mbinguni.
But now you need to understand where is your position.
Lakini sasa unahitaji kujua nafasi yako ni wapi.
The church of Colossians, the people were given their life into Christ.
Katika kanisa la Wakolosai kuna watu walipeana maisha yao kwa Kristo,
But every time they were doubting.
lakini kila mara walikuwa wanashaka.
But God sent Paul unto them
Lakini Mungu akawatumia Paulo
to speak upon the remnant of the world,
anenee kwa wasalio wa neno,
to talk to them the preeminence of Christ.
aongee nao ukuu wa Kristo.
Jesus was there before anything happened.
Yesu alikuwepo kabla ya kufanyika kwa vyote.
And the Bible says he was God and invisible God.
Na Biblia inasema alikuwa Mungu, Mungu asiyeonekana.
The God who is invisible and invisible.
Mungu anayeonekana na Mungu asiyeonekana.
He was there at the beginning and the end.
Alikuwepo mwanzo na hata mwisho.
He is the Alpha and the Omega.
Yeye ni Alfa, yeye ni Omega.
Soon and very soon he's going to take his charge.
Karibuni anarejea kuchukua kanisa lake.
Now Paul started emphasizing the people of Colossians
Sasa akaanza kusisitiza kwa watu wa Kolosai,
to tell them to not have no doubt no more.
kuwaambia wasiwe na mashaka tena.
This Jesus was God.
Yesu huyu alikuwa Mungu,
And the Bible says all things were happening through him.
na Biblia inasema vitu vyote vilifanyika ndani yake na vitu vyote viliumbwa kutoka kwake,
And all things were made from him. And he came to us to deliver us.
na akaja kutukomboa.
And Bible speaks clear.
Na Biblia inasema wazi, akanena nasi, atembea nasi miaka 33 katika sayari hii,
He spoke to us. He walked with us in 33 years on this planet to exercise what you are belonging unto.
ili tukaweze kutendea kazi hapo unapostahili.
Even what suffering you have suffered, he suffered also.
Hata mateso umeteseka, hata yeye aliteseka.
In the endurance, he endures also.
Katika kuvumilia alivumilia pia.
The finishing of the race, he finished as a God.
Katika kumaliza vita pia Alimalizia mbio, alimaliza yote na akasema imekwisha na imetosha.
He finished everything and said, it is over and it is finished. It is over today for my brother and sister.
Leo imekwisha kwako ndugu yangu, dada yangu.
For your cry, it is over today.
Kwa machozi yako leo imefikia mwisho.
Paul emphasized the church of Colossians.
Paulo akasisitiza kwa kanisa la Kolosai
And he said the firstborn of the dead.
na akasema mzaliwa wa kwanza wa mauti.
Yes, there are people who have died and resurrected.
Kuna watu ambao walikufa akawafufua, lakini pia kuna wale walikufa, lakini Yesu alikufa akafufuka mara moja,
But also they have died. But Jesus who died, he was resurrected at once. And he is still alive up to now.
na bado yu hai hata sasa.
He is seated in the right hand of the Father.
Amekaa mkono wa kuume wa Baba.
Not only seated, but seated with us.
Sio kukaa tu, lakini amekaa pamoja nasi.
We are his body.
Sisi ni mwili wake, yeye ni kichwa.
He is the head. In the right hand of the Father, he is still praying for us.
Katika mkono wa kuume wa Baba bado anatuombea.
He knows our problem.
Anajua matatizo yetu, anajua mateso yetu, na anamwambia Baba, bado nangojea.
He knows our suffering. But he telling Father, continue waiting. Continue, I need Joyce to come.
Nahitaji furaha masiku zijazo, nahitaji wakapate kuja.
I need James to come. And the Bible says, when he's still in the waiting for the Lord,
Na Biblia inasema akiwa anasubiri pale kwa Bwana
and he's meditating to the Lord with us,
na anatuombea kwa Bwana,
we have an advocate in the eyes of God.
sisi tunaye wakili machoni pa Mungu.
And he speaks and say, in all things, in the fullness was in him.
Na ananena anasema, kwa vitu vyote katika ukuu ama ukamilifu ulikuwa ndani yake.
When we have Christ, we have all as all in him.
Sasa tuna Kristo, tuna vyote vilivyomo ndani yake.
And Paul emphasizes and say, we can do everything according to him who strengthened us.
Na Paulo akasisitiza akasema, tunaweza kufanya mambo yote sawa sawa na yeye atutiaye nguvu.
I know my brother and my sister, perhaps you have been down, perhaps you have been worried, but the Lord we are serving, the Lord we are believing, everything is in him.
Najua ndugu yangu na dada yangu, pengine umekuwa chini, pengine umekuwa na wasiwasi, lakini Bwana anayemtumikia, Bwana tuliyemwamini, kila kitu vimo ndani yake.
Realness is in him.
Au ukweli uko ndani yake, ufanisi uko ndani yake, katika msingi wa sayari hii uko ndani yake.
Prosperity is in him. The foundation of this planet is in him. He holds us in his palms.
Ametushika kwa mikono yake.
He said, my written boy and my child,
Anasema, mwanangu,
I have written you in my palm of my father.
nimekuandika katika kiganja cha mkono wangu.
This is my father's hand.
Huu ni mkono wa baba yangu, nimeliweka jina lako pale.
I have put your name there. No one can take from my father
Hakuna yeyote anaweza kulipokonya kutoka kwa mkono wa baba.
who has given me.
Amenipatia mimi, hakuna anayeweza kuchukua kutoka kwangu.
No one can take from me. When you have the Lord, when you have the Christ, no one shall take you out.
Ukiwa naye Bwana, kama una Kristo, hakuna atakayekuondosha.
No matter the problem you are facing, what matters is the Christ in you.
Haijalishi unapitia matatizo gani, hicho kinachojalisha ni Kristo ndani yako.
Christ Jesus said unto us, the greater is inside you
Yesu akatuambia, mkuu ni yule aliye ndani yako zaidi ya yule aliye nje.
than is outside. When you have the problem, you need to acknowledge and say, Jesus, you are greater than me,
Ukiwa ndani ya shida, unahitaji kutambua na useme, Yesu, wewe ni mkuu ndani yangu,
and you are greater than what I'm facing.
na wewe ni zaidi ya hilo ninachokabiliana nalo.
For now, Lord, this one I cannot bear it.
Sasa Bwana, hii siwezi kuvumilia.
Go before me.
Enda mbele yangu, enda mbele yangu Bwana.
Go before me, Lord. Always talk to the Christ.
Kila mara ongea na Mungu.
When you walk up, going to Christ.
Ukiamka asubuhi, nena na Kristo.
When you walk, talk to Christ.
Ukitembea, ongea na Kristo.
And when you walk with Christ, you will be successful.
Na utakapotembea na yeye, utafanikiwa.
You will be successful. You are going to be successful.
Utafanikiwa. Utakwenda kufanikiwa.
I have been watching you.
Nimekuwa nikikuangalia.
He's going to command things.
Amekuwa akikuangalia, atakwenda kuamuru vitu.
He is going to command things in this temple.
Atakwenda kuamuru vitu katika hekalu hili.
This church belongs to him.
Kanisa hili ni lake.
When the church blesses him,
Kanisa likimfurahisha, atakwenda kuamuru watu.
he's going to command people. He is going to command them.
Ataamuru watu.
Remember, he's going to do it.
Kumbuka na kufanya.
Continue praising on.
Endelea kuendelea mbele.
Continue praising on.
Wewe endelea mbele.
As we look deep in This word,
Tunapoangalia kwa undani kwa neno hili,
he delivers from the dominion of darkness.
anakomboa kutoka ufalme wa giza.
He has completely delivered you.
Amekukomboa kabisa na amekuweka wewe, na anasema
And he protected you. And he says, I do a budget on you.
ninafanya bajeti yako
And I give my only blood
na ninapea wa damu yangu peke yake kwa sababu yako, na nikamwaga damu yangu kwa sababu yako.
because of you. And I shedded my blood because of you. There shall be no condemnation.
Hakutakuwa na hukumu.
Bible says, he told the thief on the cross,
Biblia inasema akamwambia yule mwizi pale msalabani, usiogope.
you should not worry. For today night, in the midnight, you and I, we are in the paradise.
Usiku wa leo, usiku wa manane, wewe na mimi tutakuwa paradiso.
No matter if you have sinned, no matter if they have crucified you, no matter if you are a thief, what matters, you have accepted me.
Haijalishi umetenda dhambi, haijalishi wamekusulubisha, haijalishi wewe ni mwizi, lakini kinachojalisha umenikubali, na kwa sababu umenikubali mimi Yesu nimekukubali.
And if you have accepted me, I, Jesus, I have accepted you. We are going.
Tunakwenda, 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 wewe pamoja na mimi katika paradiso.
We are going. We are going. You and I. He promised them. Hallelujah.
Haleluya!
He promised them.
Alimwahidi,
And also he has promised you.
pia amekuahidi.
He's coming back for you.
Anarudi kwa ajili yako, anarudi kwa ajili yako.
He's coming back for you. And he said, in this world we are living, in this world we are living, I'm going back to my Father.
Na anasema dunia tunaishi, katika dunia naishi, ninakwenda kwa Baba yangu.
If you pray in my name, anything you ask, you will receive.
Kama utaomba kwa jina langu, chochote utaitisha, utapokea kwa jina la Yesu.
That's what he says.
Hicho ndicho alichosema.
He did not say, I'm going, continue suffering.
Hakusema ninakwenda, endelea kuteseka.
No.
Hapana,
He became poor
alifanyika maskini akiwa tajiri, akiwa anamiliki vyote,
when he was rich. When he holds everything for you to come up.
ili wewe uinuke.
And when you rise on your feet, and you know Jesus, who was made himself to be a poor,
Na unapoinuka kwa miguu yako na unamjua Yesu aliyejifanya mwenyewe kuwa maskini ili apeane utajiri kwako, kisha umfuate, kisha umuombe, hautasalia ulivyo tena.
to provide rich in you, and then you follow him, and then you ask him, you will never remain the same. You will never.
Hautasalia hivyo tena.
You will never, my sister.
Hautasalia ndugu yangu, dada yangu.
The Bible says, Paul told them, he resurrected from the dead,
Biblia inasema Paulo akamwambia alifufuka kutoka kwa wafu, na yeye ni mzaliwa wa kwanza.
and is the firstborn. A church we shall move by Christ is a church of prayer.
Kanisa ambaye itatembea na Kristo ni kanisa la maombi, ni kanisa la kufunga, ni kanisa la ushirika.
It's a church of fasting. It's a church of a fellowship. Rooted in Christ.
Aliye ndani ya Kristo,
Rooted in the Christ.
sorry, aliyekufa mavumbini,
Rooted in the Christ. Amezama kwa Yesu.
aliyezama ndani ya Kristo Yesu.
That church, sickness is not their portion.
Kama kanisa, magonjwa sio sehemu yako.
Problem is not their problem.
Matatizo sio matatizo yako,
Because already they are rooted in Christ.
maana tayari umesimikwa kwa Kristo, na ukiwa ndani ya Kristo utazaa matunda, utazaa matunda.
And when you are in Christ, you will bear fruits. You will bear fruits. No matter the days you have taken,
Haijalishi imechukua muda gani, haijalishi ni muda mrefu kiasi gani, ukipokea ule mti utaona matunda.
no matter long you have taken, when he will see the tree, he will see the fruits. Because Jesus said, those who will bind on me, they will bear the fruits.
Maana Yesu alisema watakayekaa ndani yangu watazaa matunda. Haleluya.
You need to fast on that.
Unahitaji kufunga kwa sababu ya hilo.
You say, Lord, if I abided on you,
Useme, Bwana, kama mimi niko ndani yako na sioni matunda, kunalo tatizo.
I am not seeing the fruits, there is a problem. You can confirm me, Lord.
Unaweza kunibadilisha Bwana, na uniambie tatizo langu ni nini.
And you tell me, Lord, where my problem is. He said, come on unto me, those who are heavy laden, and let's say together.
Anasema kuja kwangu ninyi mliolemewa na kusumbuka na mizigo mizito, Nasi tutembee pamoja.
Let's we say together.
Wacha tukae pamoja.
Let us reason together.
Wacha tusemezane.
I will make you the way you want you to be.
Nitakufanya jinsi unavyotaka kuwa.
You need to rise on.
Unahitaji kuinuka.
You need to rise on.
Unahitaji kuinuka.
He spoke and said, and I say on the verse 23.
Akanena akasema, Mstari ule wa 23.
If indeed you continue in faith,
Kama mkidumu katika ile imani,
and steadfast Lord, shift from the hope of the gospel,
hali mmeweka msingi juu ya msingi, mmewekwa juu ya msingi,
that you may have,
kwa mkawa imara,
and you have been proclaiming all creation,
msipunguzwe na kuliacha tumaini la injili mliyosikia
under heaven, under heaven,
chini ya dunia.
and of I, Paul, I become a minister of this.
Na mimi mwenyewe Paulo na alikuwa mhudumu wake.
Paul reached in the time to give testimony.
Paulo alifikia mahali pa kupeana ushuhuda.
He was not a good man.
Hakuwa mtu mzuri.
He was a killer of the house of Christ.
Alikuwa muuaji wa watu wa nyumba ya Kristo.
He was a Pharisee.
Alikuwa mfarisayo.
He carries Bible, yes.
Ndiyo alibeba Biblia.
He went to church, yes.
Ndiyo alikwenda kanisani.
But he was not with Christ.
Lakini hakuwa na Kristo.
Many people in the church, they are failing because they don't have Christ.
Watu wengi kanisani wameshindwa kwa sababu hawana Kristo.
But Paul says, you people of Colossians, listen very carefully.
Lakini Paulo anasema, ninyi wa Kolosai, sikiliza kwa makini.
I used to go to church.
Nilikuwa naenda kanisani.
I used to follow church.
Nilikuwa nafuata kanisa.
I was a Pharisee.
Nilikuwa mfarisayo.
I carried the law of the church.
Nilibeba sheria za kanisa.
But I did not follow the owner
Lakini sikumfuata mwenyewe mwenye kanisa.
of the church. Since when I meet him,
Lakini tangu nikutana naye huyu Kristo,
this Christ, I tell you, my brother and my sister, this Christ, this Jesus is ready.
nakwambia ndugu na dada yangu, huyu Yesu ni halisi
And he is ready for you and I.
na anataka kwa ajili yako na sisi.
He met me and he changed me.
Alikutana na mimi na alinibadilisha.
I started following.
Nikaanza kumfuata.
16 years in the wilderness,
Miaka 16 kule jangwani, nikitembea naye Kristo, nikikaa na Kristo, nikiomba na Kristo.
walking with Christ, seeking with Christ, praying with Christ. He gave me this eminence of revelation.
Akanipatia ufunuo huu mkuu.
He tell me, children, those who are in Christ, stop crying.
Akanipatia watoto walio ndani ya Kristo, Acha kulia.
You have the author
Unaye mwanzilishi wa kila jambo ambaye ni Kristo Yesu.
of everything, who is Christ. Stop crying.
Wacha kulia.
Turn to neighbor, stop crying.
Geukia jirani yako mwambie acha kulia.
Follow him.
Mfuate yeye.
Ask him.
Muombe yeye.
Hallelujah.
Hallelujah.
Christ is real.
Yesu ni halisi.
Christ is real.
Kristo ni halisi.
Since I met him, I left reggae.
Tangu nikutane naye, niliacha reggae.
I took the rasta away.
Nikanyolewa zile rasta.
Hallelujah.
Hallelujah.
I start walking with him.
Nikaanza kutembea na Yesu.
He has taken me in places.
Amenipeleka sehemu nyingi.
He promised me he take me in Israel school.
Aliniahidi atanipeleka katika shule ya Waisraeli.
And he take me there.
Na akanipeleka pale.
Jesus is real.
Yesu ni halisi.
He will never forsake you.
Hatawahi kuacha.
He will never leave you.
Hatawahi kukuacha.
He is still living.
Bado ako hai.
And he's still praying for you.
Na bado anakuombea.
Don't give up, mama.
Usikate tamaa mama.
Don't give up, mama.
Usikate tamaa mama.
He is living.
Yeye yu hai.
He is in you.
Yeye ako ndani yako.
He said, in the fullness of his time,
Anasema katika ukamilifu wa wakati atakurudia.
he will come for you. When your time is ready,
Wakati utakapowadia, Yesu atajidhihirisha na vitu vitafanyika.
Jesus appears. And things will be. I thank God I have stood here.
Nashukuru Mungu nimesimama hapa.
But I have found something in me.
Lakini kuna kitu nimepata ndani yangu.
And Jesus tell me, I am here.
Na Yesu ananiambia, niko hapa.
I am here.
Niko hapa.
Rise them.
Yesu yuko hapa.
To rise them.
Nikawainue.
He said, I'm going to rise them.
Anasema nitakwenda kuwainua.
Did not come to promote those who are promoted.
Yesu hakuja kuwainua wale wameinuliwa.
He went in the rural city.
Alienda kwa maeneo ya mashambani.
He went in the slums area.
Akaenda kwa maeneo ya mabanda.
And he brought up fishermen.
Akatoa wavuvi pale.
He brought people on the low classes.
Aliwaleta watu waliokuwa wa viwango vya chini.
And he built them.
Akawainua.
And he raised them. And he put them up.
Akawainua. Akawaweka juu. Hallelujah.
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 When he came from Nazareth, he came for the people who are rejected.
Alipokuja Nazareti, alikuja kwa watu waliokataliwa.
But when he went to the city
Lakini alipoenda mjini pale Yerusalemu, na watu wanaotoka maeneo ya mabanda, Aliwainua.
in Jerusalem, and these people who are from slums, they rises. They were not educated.
Hawakuwa na kisomo.
When he was full in him,
Alipokuwa anafuata, alipokamilika ndani yao, walipokea msaada.
and when he was full in them, they received the helper. And when they received the helper, they proclaimed the gospel of the Lord.
Na walipopokea msaada, wakatangaza injili ya Kristo, wakajaa maarifa, wakajaa ufunuo, walijawa hekima, wakajua kufungua Biblia.
They were full of knowledge. They were full of revelation. They were full of wisdom. They need to open the Bible. They did not go to school.
Hawakwenda shule, wakaanza kuwafundisha watu ambao walikuwa wamesoma.
They started educating people who are learned. Who are learned.
Haleluya, waliosoma.
He makes them those who are learned, those who are rich.
Akawakutana nao hao waliosoma, hao waliokuwa matajiri, aliwafanya bure, akainua maskini, akafanya waliokosoma, akawainua.
He makes them nothing. He raised the poor. He raised those who are not educated. And he raises them at top. All the city was saying Jerusalem, the people from Nazareth, they did not go to school.
Mji wote wakasema Yerusalemu, watu waliotoka Nazareti hawakwenda shule, hawakwenda shule.
They did not go to school. Why they know this?
Kwa nini wanajua Biblia?
Why they know this?
Kwa nini wanajua Biblia?
Even worse, we have learned it, but we don't have the revelation.
Hapo akauliza, sisi tumesoma lakini hatuna ufunuo. Haleluya.
Root in Christ,
Wamesimikwa kwa Kristo.
the eminence of Christ, he will shine.
Ukuu wa Kristo utang'aa.
Your reverend is going to rise.
Reverend atakwenda kuinuka, atakwenda kuinuka.
He's going to rise. Hello.
Halo, atainuka na wewe pia utainuka.
He's going to do it. And you also, you will rise. When Jesus rises, when Jesus rises, he said, lift upon me, I will draw people to you.
Katika ukuu wa Yesu. Yesu akiinuka, anasema ameinuliwa juu yako, nikiinuliwa nitawasukuma watu kwako.
When they lifted Jesus, Jesus drew people to him.
Yesu alipoinuliwa, Yesu aliwaleta watu kwake, kwao.
He drew them.
Alileta watu, matajiri wakaja, wakawacha sehemu zao, wakasema wacha twende, wakajisalimisha kwa Kristo.
The rich came. They brought their possessions. They sell everything. They surrender to Christ. It's now you are here today.
Leo mko hapa, lakini kanisa mtakayokwenda kuwa ni kanisa kubwa, ni kanisa kuu.
But the church you are going to be, it is a mighty one. It is a mighty one. Jesus is with you.
Yesu yu pamoja na wewe na ako hapa leo.
And is here today. The eminence of Jesus is here today.
Ukuu wa Yesu uko hapa leo.
He has said, come unto them,
Amesema njooni kwangu na nitawaweka huru.
and you I shall set you free. His Lord.
Huyu Bwana,
Continue praising yourself.
endeleeni tu kumtii huyu Bwana.
Do not forsake assembling together.
Usikane kukuja pamoja.
As we are closing, as we are marking closing, Isaiah put it like this one.
Tunapomalizia, Isaia akaiweka hivi, 49, 40, mstari ule wa 30, na akasema
In 49, 40, 40, verse 30. And he said, those who wait upon,
wao wanayemngojea,
those who wait upon the Lord.
wanaongojea Bwana.
Hallelujah. Turn to your neighbor and tell him, those who are wait upon the Lord,
Hallelujah. Geukia jirani yako mwambie, wao wanaongojea Bwana watatiwa nguvu, watainuka kama tai.
they will be strengthened. They will go like an eagle. Hallelujah. They will go and go.
Halo, watainuka zaidi.
They will never fail again.
Hawataanguka tena, maana walimngojea Bwana.
Because they waited God. You are waited God.
Umemngojea Bwana, huu wakati wako kuinuka, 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 kuinuka.
But it's your time to rise up. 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 Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Na ijulikane ya kwamba
Wewe ni Mungu wa ukweli, na ijulikane kwamba wewe ni ijulikane, na ijulikane kwamba Mungu wa Eliya, ijulikane kwamba
just look at the Christ. In this holy night, Let those who are out now to come. Because we are going to go in the prayer. And I will pray for the issue of the anyone.
Mungu ijulikane na ijulikane kwamba Mungu ijulikane.
Ijulikane Yes.
Ee Bwana, sema ijulikane.
Kwa wakati kama huu.
Haleluya.
Mungu
Ijulikane
kwamba yuko.
Bwana, na ijulikane.
Ijulikane kwamba yuko.
Haleluya.
Mungu
Ijulikane
Yes,
Bwana, sema na ijulikane.
Baba yuko. Ijulikane kwamba yuko. Mungu
Shananana.
kwamba yuko.
Oh, ijulikane,
Ijulikane kwamba yuko.
ijulikane, ijulikane,
Ijulikane.
ijulikane. Sema ijulikane,
Ijulikane.
ijulikane,
Yesu.
ijulikane. Sana.
Aya, nafasi kama hii nataka kuomba nanyi.
Oh.
I want to pray with you.
Nataka niombe na wewe,
Listen very carefully.
nataka niombe na wewe,
I just want to pray.
nataka tu niombe.
Nimekuwa katika hali, but this is your time
Huu ni wakati wako.
to come in this presence.
Shalalabadarabosa, kuja katika uwepo wake.
You have all your need,
Unalo hitaji lako,
but this is your time. You just draw.
huu ndio wakati wako, njoo tu.
This is the time.
Huu ndio wakati wako.
Inawezekana. Obara sataraba.
Kaya.
Just draw near, just draw near.
Oh,
Just draw near. Yes, Lord.
ndio Bwana.
Ora sataraba.
Thank you, Jesus.
It is your time. Inawezekana.
Yanawezekana, yanawezekana, alipo Yesu, yanawezekana.
Oh.
Oh, yanawezekana, Bwana, yanawezekana, alipo Yesu,
Baba, have your face. Oh.
yanawezekana,
In the mighty name.
yanawezekana, yanawezekana, alipo Yesu, yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Roho, yanawezekana, Yanawezekana alipo Roho, yanawezekana alipo Roho. Yote yanawezekana alipo Roho, yanawezekana, yanawezekana, alipo Roho. Kweli yanawezekana, yanawezekana. Ora mazekatayaba. Hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Mungu Baba. Hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Mungu Baba. Hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Mungu Baba. Hakuna magonjwa yaliyo ngumu yanayoweza mshinda Mungu Baba.
Hakuna jambo lililo gumu
Hai, hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Mungu Baba.
Hakuna jambo
lililo gumu la kumshinda
Mungu Baba.
Hakuna magonjwa yaliyo gumu yanayoweza mshinda Mungu Baba. Hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Mungu Baba. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana. Sisi wana wako tumekuja kwako, angalia Bwana. Tunahitaji utukuze tena, angalia Bwana. Tunahitaji Roho wako, angalia Bwana. Oh, tunahitaji kuwekwa huru, angalia Bwana. Oh, tunahitaji ukuzo wako, angalia Bwana. Angalia Bwana. Oh, angalia Bwana. Nasema angalia Bwana. Oh, angalia Bwana. Mioyo yetu inakuhitaji Bwana. Oh, angalia Bwana. Tunahitaji ukuzo wako Baba. Oh, angalia Bwana. Tunahitaji uponyaji wako Baba. Angalia Bwana. Tunahitaji nguvu zako Baba. Oh, angalia Bwana. Oh, angalia Bwana. Oh, angalia Bwana. Nasema angalia Bwana. Oh, angalia Bwana. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana. Sisi wana wako tumekuja kwako, angalia Bwana.
Usituache kama yatima, angalia Bwana. Usituache kama wajane, angalia Bwana. Tunahitaji uguso wako, angalia Bwana. Angalia Bwana, angalia Bwana, angalia mioyo yetu Baba, angalia machozi yetu, angalia kilio chetu, angalia Bwana, oh, angalia Bwana, hey, angalia Bwana, tunahitaji uguso wako, tunahitaji neema yako, tunahitaji kufunguliwa na wewe. Oh, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia, angalia Bwana, tunahitaji neema yako Baba, tunahitaji mwelekeo wako, tunahitaji rehema zako, tunahitaji uguzo wako, tunahitaji neema yako.
Yes.
Angalia Bwana,
Tusimame tunapofunga ya maombi.
angalia Bwana.
He says, I'm declaring this blessing to you now.
Akawaambia,
Numbers chapter 6.
Hesabu mlango wa 6.
Just lift up your hands as I declare this blessing in the house of the Lord.
Inua mikono yako ninapotangaza baraka hizi za Mungu juu ya maisha yako.
Therefore the Lord spoke, saying,
Kisha Bwana akanena akisema,
Speak to the Aaron and his sons, said this, and
nenea Haruni na wanao waambie maneno haya,
you shall bless the people of Israel,
utawabariki wana wa Israeli,
and they shall say to them,
na kisha utawaambia,
the Lord bless you and keep you.
Bwana awabariki na awatunze.
The Lord make his face shine upon you
Bwana angaze uso wake juu yako na awe wa rehema kwako.
and be gracious to you. As I'm speaking this word,
Amen. Ninaponena maneno haya,
I will start also. I will start again.
nitaanza tena.
When I say, say amen.
Takapokuwa natamka hizi baraka, utapokea kwa kusema amina, kisha utabarikiwa.
And then you will be blessed. I start again to bless you.
Taanza tena kukubariki.
The Lord bless you and keep you.
Bwana akubariki na akuhifadhi.
The Lord make his face shine upon you
Bwana akaangaze uso wake juu yako
and be gracious to you.
na awe wa rehema juu yako.
The Lord lift his countenance upon you
Bwana akainue uso wake juu yako
and give you peace.
na akupe amani.
There you shall put hand upon the children of Israel and you shall bless them.
Utaweka mikono yako juu ya wana wa Israeli na utawabariki.
Just lift your hands and we speak.
Inua mikono yako tunaponena.
Father, in the mighty name of the Lord Jesus Christ,
Baba, kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo,
the day you appointed we to come on this altar,
leo ulituchagua tusimame kwenye madhabahu haya.
we have come and declare your gospel, O Lord.
Tumekuja tumetangaza injili yako e Mungu.
Our Father, Lord Jesus Christ,
Baba yetu Yesu Kristo,
we give you glory and we give you honor.
tunakupa utukufu na tunakupa heshima.
We are blessing this house, O Lord.
Tunalibarikisha nyumba hii e Mungu.
Father, your prevalence will never remain the same.
Wapendwa, hawatawaisalia tena walivyo.
This altar will never remain the same.
Madhabahu haya yatasalia hivi tena.
We declare blessing on this altar.
Tunatangaza baraka kutoka kwenye madhabahu haya.
Whoever comes on this altar shall be blessed.
Yeyote atakuja kwenye madhabahu haya atabarikiwa.
Whoever comes when sick shall be healed.
Yeyote atakayekuja mgonjwa atapokea uponyaji.
Father, we declare a breakthrough.
Baba, tunatangaza upenyo kwenye madhabahu haya.
in this altar. Father, we pray for the father of this altar.
Tunamwombea baba wa madhabahu haya,
Bless him in account of your love.
mbariki na umpe upendo wako,
And let your face shine upon him.
ukaangaze uso wako juu yake,
Let the favor be upon him.
kibali kikaambatane naye.
I declare to the member of this church,
Natangazia washirika wa kanisa hili,
wherever they are working, let the favor be.
popote mnapofanya kazi, kibali kikawaandame,
Let your face shine upon their life.
uso wa Bwana ukaangaze juu ya maisha yenu, akae wa rehema kwenu.
Be gracious unto them, Lord. I declare for their homes, oh my Father.
Natangazia nyumba zenu,
I declare for the couples, O King of Glory.
ninatangazia wanandoa mahala hapa,
I declare the peace in their homes.
natangaza amani kwa nyumba zao,
I declare the prosperity in their homes.
natangaza ufanisi kwa nyumba zao,
I declare unity in their homes.
natangaza umoja nyumbani mwao.
Let the hand of the Lord shine upon that home.
Mkono wa Bwana ukaangaze juu ya familia hizo kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Father, we do pray.
Baba, tunaomba,
We have spoken and remember your word.
tumenena neno lako,
We have planted what you have said.
tumelipanda lile ambalo umesema.
Father, we do pray.
Tunaomba e Baba,
Let them harvest 104, Lord.
wacha wakavune mara 100 na mara 60.
Father, we do pray.
Tunaomba Baba,
Next time will you give us a privilege, Lord.
ukitupa nafasi mara tena, tutasikia shuhuda zako,
We shall hear your testimony. We shall see, we shall hear what you have done.
tutashuhudia yale umesefanya,
We shall see the progress of the church.
tutaona ufanisi wa kanisa,
We shall see the progress of your unit, of your people.
tutaona umoja wa watu wako.
Thank you, my Father.
Asante Baba yangu,
We declare from this house, Lord,
tunatangaza kutoka kwa nyumba hii,
miles west and north,
kusini, mashariki na magharibi, utakwenda kuwafunika.
Father, you are going to gather them. We declare even the neighbors, oh my God.
Tunatangaza hata majirani, e Bwana,
Let them they find favor in this place.
wapate kibali mahala hapa,
Let them draw in the house of the Lord.
wakapate kuingia katika nyumba ya Bwana.
For those who are coming far off, Lord, Lord, we declare, Lord, Father, continue to multiply them.
Hao wanaotoka mbali, e Mungu, tunatangaza e Mungu, endelea kuwapanua.
Thank you, Father.
Asante Baba, asante Yesu, asante Baba yangu, tunakupa utukufu na heshima.
Thank you, Jesus. Thank you, my Father. We give you glory and honor. Thank you, Father.
Asante Baba, tupatie siku nyingine kuendelesha ujumbe wako kwa jina la Yesu.
Give us another day to continue your message. In Jesus' name, we pray and we believe.
Tunaomba na hata kuamini, tuseme amina.
Let's say amen. Clap hands to the Lord.
Mpatie Bwana makofi, shangwe, hoi, tunapomrudisha mtumishi wa Mungu kwenye madhabahu.
Take your brother and your sister and bless. Hallelujah.
Hallelujah.
Ai, nampenda. Bwana asifiwe. Yaani tunampenda. Hallelujah. Nafanya nini?
We love you for free.
Unaona? Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi nakuanga mawe. Mahali naenda naweka mawe yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
And also wewe ukuwe mawe.
Amen.
Ukuwe mawe kufanya jambo.
Hallelujah.
Thank you.
Asante.